Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mheshimiwa Kingi, jiandae Mheshimiwa Sillo.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, cha kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kunipa hii nafasi na uwezo wa kusimama hapa, lakini pamoja na wewe kunipa nafasi hii kusimama hapa. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nilikuwa nizungumze kidogo kwa rafiki yangu Mwigulu hapa. Naona leo alikuwa yuko DORO DORO kwa sababu jana Yanga ilitoka draw alafu Simba kashinda 7. Kwa maana alikuwa yuko mnyonge mnyonge, ule ndio unyonge wake. Lakini sasa mimi nataka nimtoe unyonge na nataka changamke kutokana na haya ambayo nayaeleza. Mheshimiwa Naibu Spika, kwenye paragraph ya 36 katika hotuba ya Mheshimiwa Waziri ameelezea pale huduma za pension na mafao ya watumishi, ambapo kwenye randama tumekwenda kuangalia katika fungu namba 23 ambayo idara ya mhasibu mkuu wa serikali. Kwenye pensheni mimi nina hoja mbili. Hoja ya kwanza, wazee ambao washastaafu wanapata tabu kupata pensheni zao na kupata vinua mgongo vyao, hususan wa kutoka Zanzibar. Hawa wa kutoka Zanzibar kwamba ni lazima wafunge safari waje zao Dodoma ili kuja kufata mafao yao, lakini pamoja na hayo wanakwenda wanarudi, mafao yale hawayapati. Mwisho kinachotokea wanafanya maamuzi ya kusamehe. Kwa maana hiyo naweza nikasema kwamba Wizara ya Fedha inawadhulumu wazee wetu wastaafu wa Jamhuri ya Muungano ambao wanaishi Zanzibar, kwa sababu baadaye mwisho wanaamua kusamehe. Ninayo majina hapa na mimi mwenyewe nimeshughulikia kesi hizi moja baada ya nyingine. Kuna jina la Mzee Mohamed Sefu Maftaha ambaye ni marehemu, urithi wake unashughulikiwa na Bipili Ramadhani Saidi. Huyu nimekuja mpaka nimegonga mwamba, mpaka leo mafao yake hajapata. Lakini kuna Bizuleha hajapata, kuna Biruzuna. Hawa wote nimewaleta mimi, nimewaweka hapa Dodoma, hawakupata. Tatizo liko wapi mheshimiwa? Mikoa au kanda zote kuna ofisi ndogo ya hazina, lakini kwa nini Zanzibar hamweki ofisi ya hazina kuondosha huu usumbufu? Ingekuwepo ofisi ya hazina, hawa watu wangelishughulikia kule kule, ingelikuwa ni rahisi. Kwa hiyo tunawatesa wazee na tunawadhulumu pesa zao. Lakini mheshimiwa, mimi naahidi hapa nitaendelea kuwafuatilia hawa wazee. Na mheshimiwa, angalia sana katika mfuko, katika pensheni, angalia sana katika sehemu hiyo, watu wanadhulumiwa. Cha pili, hoja yangu katika mfuko, kwa mhasibu mkuu, tulitembelewa hapa na jumuiya ya wazee wastaafu. Jumuiya ya wazee wastaafu wana malalamiko mengi yanafika hata 30, lakini kubwa wanalosema kwamba pensheni zao wanalipwa sio kwa mujibu wa sheria. Sheria haifuatwi, sheria ya PSSF haifuatwi, na ile nyongeza iliyotoka hazina nayo pia haifuatwi. Kwa maana hiyo wazee wanadhulumika. Ombi lao wanasema, Mheshimiwa Waziri, uunde task force uwasikilize malalamiko yao. Usipounda task force, hawa wazee nao wataendelea kudhulumiwa. Mimi na mfano mmoja, kuna mzee mmoja alisema alipo pensheni ndogo, tukazungumza na maofisa wako, siku ya pili alipewa pensheni inayostahiki na akapewa malimbikizo yake. Sasa wazee kama hawa wako wengi, kwa hiyo tunaomba mheshimiwa, hawa wazee washughulikie. Chengine nazungumzia katika fungu namba 10. Mheshimiwa, fungu namba 10 linashughulikia masuala ya kwa mujibu wa katiba. Fungu namba 10 wanashughulikia wanasimamia kwamba uhusiano wa kifedha kwa mujibu wa katiba. Uhusiano huu wa kifedha hapa nimekusudia kuzungumzia mikopo ya nje. Mikopo ya nje ambayo inaingia katika nchi hii inastahili kwamba Zanzibar mgao wake ni 4.5. Nimefanya tafiti kupitia taasisi hizi zifuatazo. Kwanza moja, kupitia Wizara ya Fedha yenyewe, IMF, World Bank, African Development Bank, Tanzania Coalition on Debt and Development TCDD na taasisi nyingine. Nimegundua kwamba hata 2% Zanzibar katika ile mikopo ya kutoka nje hapati, na mikopo ya nje ni sekta ya muungano. Na ukitaka kujua kama ni sekta ya muungano, akikorofisha Zanzibar mkopo unazuiliwa. Kulikuwa kuna mkopo hapa wa MCC ambao ulikuwa unakuja kwenye REA, lakini ilivyotokezea vurugu kule Zanzibar mkopo huu ulizuiliwa kwa sababu mkopo ni muungano. Sasa hii 4% itakaposimama, Mheshimiwa Waziri, nilikuwa naomba utupe majibu ya kutosha, hii 4% ipatikane. Lakini chengine, nimefanya utafiti kupitia IMF. Mheshimiwa, sasa hivi ni kigezo kipi kinatumika katika kupata mikopo Zanzibar? Nimeona document ya Tanzania kwenye IMF kwamba mnatumia financing gap ili kufinance au kupata mikopo ya nje. Finance gap ya mwaka 2021 2022 ilikuwa 866. Sasa je, tunatumia financing gap hiyo? Financing gap mnachukua na financing gap ya Zanzibar, au mkisha kutumia hiyo financing gap kwamba mnatafuta 4.5? Na hapa tutizame hichi kigezo kimewekwa tokea mwaka 94 wakati wa mzee Malecela katika tume yake. Sasa je, bado ni valid kibakie hiyo hiyo 4.5? Na sasa hivi kuna variables nyingi sana zimebadilika. Mheshimiwa Mwigulu, utakapokuja hapa nataka unipe ufafanuzi katika swala la hili 4.5 katika mambo mawili. Je, ilikuwa ikilipwa kwa mikopo yote? Kwa sababu kuna mikopo ya basket fund tunajua haiwezi kuhusika. Lakini cha pili, je, hii rate ya 4.5 ni valid? Mbona mkenda IMF mnatumia financing gap? Nilikuwa nataka uje utupe ufafanuzi. Kama hatukupata ufafanuzi, sisi wabunge ambao tunatoka upande wa pili kule hatuwezi hapa kuomba maji, hatuwezi kuomba elimu hapa, hatuwezi kuomba afya, tunashughulikia huu uhusiano. Kwa hiyo uje utuambie uhusiano huu ukoje na ilikuwa nini kinapatikana katika uhusiano huu, kipi kilistahili kupatikana katika uhusiano huu. Lakini je, bado fakta hii ipo na mnatumia sasa variables nyingine kwenda kukopea? Sasa tulikuwa tunataka mheshimiwa uje utupe ufafanuzi. Kama sitoridhishwa na majawabu yako mheshimiwa, nimekusudia nikamate shilingi. Mheshimiwa, nitakamata shilingi kwa sababu tupate ufafanuzi, hakuna uwazi katika hili. Mheshimiwa, kuna mikopo ilitoka, ilikuwa inashughulikia, inatoka World Bank, ilikuwa inashughulikia masuala ya utoaji wa haki. Zikajengwa mahakama Tanzania nzima, lakini mkopo ule wa World Bank kule Zanzibar haukufika. Kuna mikopo ilikuwa ikishughulikia kutatua msongamano katika miji mikuu. Msongamano ule tukajenga madaraja maeneo chungu nzima, mkopo ule kule Zanzibar haukwenda. Lakini pia katika hii REA tunazungumzia, portion ya REA tunatoa fedha ambazo nyingine tunachangia kutokana na tozo ya mafuta, lakini nyingine tunachangia kutokana na mkopo. Sasa huu mkopo unatoka nje na haukuja kwenye basket.
Asante Mheshimiwa Kingi, ya pili hiyo.
Mheshimiwa Spika, nitaunga mkono hoja endapo nitapata ufafanuzi, vinginevyo nitashikilia shilingi.
Asante Mheshimiwa Sillo, jiandae Mheshimiwa Ruben.
Nashukuru Mheshimiwa.